Wangwana, how have you been, wakurugenzi? It's your boy again, Jack Mkuru Gen-Zii, back with the stories. The story of my life, mazee nasikia melia huko, melia huko kwa inbox, watu wangu wenye kuna namba yangu WhatsApp. Ah, wadau manzi, kwani uleti story nyingine nini? Nikasema, tulieni, nilikuwa na dig deep, nilikuwa na dig deep. Ndio nipigie story gani? Story ziko mingi. So nilikuwa nataka tu story itawabamba, story itawa nice. Na before tupige story ya leo manze, please ngoja piga subscription tafadhali manze. Do the thing bro, do the thing sister, do the thing master. Nyi mtanieka hii town guys. So manze, just make sure unapiga subscription pale. Now, kwa wenye msubscribe manze, hey, naona namba zinasonga manze. Hey, shukrani, ni nyinyi nawapenda, ni nyinyi nawaongelesha. Shukrani vibaya sana. Now, wakurugenzi, leo nataka napigia tu story moja tu, story of my life. You remember the last episode niliwapigia ya story of my life ilikuwa about the sneaking school, na nilikwambia that was part 1. Now this is part 2. Najua mnashangaa kwani mjamaa alikuwa kwa mshenzi namna gani? Mambo ni kusneak tu shule rada. Siko na sneak kwa ubaya watu wangu, siko na sneak kwa ubaya. But now let's have the story. Let's roll. Let's roll. Miaka ni 2014 May 26th. Kijana amechelewa home pale. Anapigwa transfer shule. Shule inaitwa Friends School Kongoni. Hey, wenye wako hiyo shule mpaka sasa mazao mko fit man. Friends School Kongoni iko in Likuyani sub county, Likuyani county, kitu kama hiyo. In Western, past Eldoret, ukishika njia ya Moi's Bridge Kitale huko, past a school called Nangili Girls. If you can remember Moi Girls Nangili. Now, najua tunashangaa ni namna gani second term May mtu anapata transfer form 1. Rada, who is this boy? Who is this guy? Huyu ni nani huyu? Huh? Piga pause guys, piga pause. Rewind back, rewind back to 2013. 2013 ilikuwa for 2013 nilikuwa class 8 pale, a school called St. Gabriel School Academy. Kijana anasoma, kijana mtoto mzuri, kijana sasa ni time ya kumaliza shule, ya kuvaa short, uingie kuvaa malongi. So pale nilikuwa tu, mnakumbuka hiyo ujanja ya kuletewa mashule, mnachagua huu ma sub county, ma county, ma national, ma nini, ma sijui whatever. So shule zimekaa, mnaambiwa pick sub county. I can't remember the schools I picked, but I remember I picked a school. My favorite school ilikuwa Thurdibuoro, manze, Thurdibuoro High School. Ah, that was my favorite school, ilikuwa class 8. June, ilikuwa ni mambo na football, iko focus na mimi nilikuwa napenda futa mbaya sana. So hiyo ndio shule nilichagua, I can remember so well nilichagua. So mazee, mama akuja kaniuliza, mazee, young man, umechagua shule gani? Nikamwambia shule nimechagua, but the favorite school ni Thurdibuoro. Akaniambia, you know what? Mimi piga tu 300 safi, 300 marks yako safi, juu alijua na potential yangu. Sasa ambaye nilikuwa fika 400, nikienda sasa ni 380, 370, 380, 350. Basi KCPE ulikuwa unajua hizo marks za majesma na matarget, lakini kwa KCPE wakimark huko ma national unakatwa katwa ma marks, that's obvious. So mazee, kijana anasoma mazee, kijana amejitahidi, kijana nidhamu imepanda mpaka juu. Jumani, we need to have this kind of marks. I need to go to my favorite school. Yeah. Mazee KCPE results napigwa pale inarudi. Nilipita, msiulize na 300 ngapi, but nilipiga over 300 hata kari 3 marks, but over 300 nilichapa. Vizuri sana. So nikamwambia mom, so as you can see mazee, nimekupa marks yako na nimejitahidi, so mazee just do the thing mom, do the thing mazee, nipeleke shule yangu. So results ikishakuja, so unajua nyinyi mtegea for a while, results come. I remember hiyo time kwa mnaingia ma February huko ndo mnaingia kwa shule, ma January yote umepiga December umepiga mtaa. So ma February ikianza ama mid February ndio tunaingia sasa, ndio sasa form 1 wanaingia shule. Sio kama nowadays naona tu watu wameingia mashule for January pa ma logins tu kwa shule. So manze day ikafika. Aya, aya, aya. Kijana amengoja Thurdibuoro yake ikuja manze. Hey, then I had a sister by that time, alikuwa the sister mbele yangu, my elder sister mdogo mwenye namfuata. We were close. Manze ananiambia, manze nasikia unaenda Thurdibuoro, uko fiti? Nikamwambia, hiyo good, hiyo ni shule mimi hupenda, hiyo ni shule mimi hutaka. So kama ni Thurdibuoro, I'm all in. Then after a week, my sister anakuja ananiambia, guess what? Mama nakutafutia a school.
A school, a shule fulani yenye kuna hapo amechukia. Mark you man, there's a school nilikuwa sikuwa naitaka manze. Sikuwa naipenda like. Kuna tu yani tu shule unasikia tu ma stories zake huko nje unasemanga we sitaki shule hata nini ifanyike. Then mi huogopa kiboko mba. Yaani in primary kuogopa kiboko hatari sana. So manze, this school ilikuwa gani? St. Stephen's Menara. St. Stephen Menara Boys in Muhoroni. This was an upcoming school, ama developed school. I can remember the story was that ilikuwa mixed school, but time tunaingia girls walikuwa wanatolewa from that form 1 na form 2, form 3 hawana girls. So wenye wanafanya KCSE that year ndio the last girls kwa hiyo shule. So inageuza inakuwa into boys school, St. Stephen Menara Boys pale. Manze, rada sana nasikia ni kama mwili inachemka bana. Si I thought nafaa kwenda Thudiburu. Then mpaka nishapiga utafiti pale, nishatafuta hadi father mwenye atakuwa ni host. Like this my father alikuwa a church member na family friend na pia neighbor home. So nikamwambia manze, Thudiburu iko aje? Manze, si utakuwa father yangu mimi ni kama hivi utakuwa tu wewe tu unanipeleka na mtaratara tu unanipeleka hii ni hivi, rieng ni hivi, rieng ni hivi, una get. So manze nashangaa tena siendi Thudiburu, kwani form ni gani? Kakua it is what it is. So the story ni you guys know wamama venye hukuwa manze. Je, mbana wamama saa zingine. Manze mama sijui kama uko na peer pressure au nani gani juu I remember. So in primary I had friends. So I had three friends. Yeah, three friends wakaenda the same school, St. Stephen Menara wamechaguliwa huko. So my mom akasema than waende watatu, so waende tu wanne. I'm like, hey, St. Stephen Menara. So akaenda kuniombea ruhusa hata siku mimi zile sikujua nikaitwa another school. I can't remember the school. The school was a low school ilikuwa nimeitwa na some other two schools. But sasa shule siku hiyo yenye sikuwa nataka nikaenda kutafutiwa. Unaget? So mama akaenda na mama beshte yake akaenda St. Stephen akanitafutia chance nikapata. I was to go with Mimi. I remember a friend called Sylvester Oyo. I remember I had Kevin Otieno. I remember I had Wilbur. That was my best friend in primary school, Wilbur Owino. Wilbur Kotha Owino. Yeah. So, mazee tuna log in pale. Sika kwa admit ikafika. Mazee mimi nakwambia mnakumbuka form one ilikuwa mnavaa malongi bigi nyinyi mna mashati ni bigi, tai imenona, umenyoa kipara, belt unaweka huku juu na kama wale wazee wa kwemba inde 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 mama inde. I'm like, wow, this is the school I end. Tukafika pale tukafanywa ma signing signing, manze you are the new monos in the school. Mimi nikapelekwa, was it west or was it north? But sijui ama ni green, but I think it was mambo na direction like hiyo from one west, from five, from one east, north. So I remember class ilikuwa navaa green, like games kit ni green. Wilbur akaenda kala sijui ni north walikuwa navaa red ama sijui ni yellow ndio nilikuwa navaa whatever. Kevin na Sylvester the same class. So mimi nilikuwa the only guy in the new environment with that new class. When Will na share class, Wilbur alikuwa na class nyingine. Si ni form 1 pale. Manze, let me tell you, ile sijaamka hivyo. Tulikuwa tunaamshwa manze kitu saa 9:30, saa 10 tunaenda dawn. Mtu anajua mtashangaa but manze, these are form 1 wameingia man. I'm like, hey, hey, hey. Najua zinafanyika shule mzima. But I was like, mimi na shule si feel vibe yake. Isho ikaa tu ona walimu na kuangalia hivi ni kama wewe wamekumaa wanajua wewe ni form 1 na kuharass mbaya sana. Na form 2 zile za wanapigwa. Yaani sijui kama hujafanya makosa ama tu ni kukaziwa unakaziwa. I don't even know what was really happening. Manze tulikuwa tunakaziwa form 1 state. Yaani makosa kidogo hivi yule ndizo unapigwa beshte yako anapigwa unasema hey, hey, shule nitakaa. Hii shule nitakaa kweli. My guy. Ngoja first. Sasa tusonge. Manze term 1 nikaona venye watu wanagongwa hiyo shule niko like mimi na shule sioni kama nikikaa. Hii shule mimi siwezi. Mimi sikuchagua hii shule, sikukuja kuomba chance hii shule. Mimi nikaa nimeforsiwa kuja hii shule. Mbona nikae? Hiyo bad. Hiyo mimi kwa ni nice. Nilikuwa nakasirika nikikumbuka nimekuja shule sipendi. Na sasa mtasema oh usingezoea, oh usingeadapt, oh nini. Mimi kwa that place mind yangu kama hiyo place huwezi niweka place kama hiyo kasi dai. Hivyo ikakuja mazee form 3 sasa nikupigwa nikapata father, okay, father ni that your dad, a dad of yours mwenye unajuanga akicome through yeye ndiye anakutake au sio?
So manze, this is anaitwa Wilfred ama Peter Odoje. I can remember the name. Peter Odoje was my father figure. Alikuwa form 3 ama form 4. I think alikuwa form 3. Yeah, alikuwa form 3. Then alikuwa anasikika, so alikuwa friend wangu. Mimi nabagaza na form 3. Hadi time siko class huko form 1 naingia form 3, tunakaa huko tunapiga ma story ni nini. Oh, manze sasa term 2 ikakuja. Term 2 kuingia pale nikapata manze sasa hata ndio imekaza zaidi. There is something called maskeni. Ukifail subject mnalalishwa hii form yote chini. Mnapigwa, walimu wote wanapitia matako na viboko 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 viboko, hii design yote. I'm like, mimi nipigwe hivi na sipendi kiboko. Ah, sikai hapa. Dai, siwezi kaa hapa mtu yangu. So I remember nilihatch a plan. Nikasema watu wakienda don, mimi nikuwe nimetoka tu kwa don hivi. Remember choo zetu ilikuwa karibu na lami. Then kulikuwa na fence kadogo, then kashamba ya form 4, then lami. So nikasema mimi nikiamka kesho ni nyumbani mtanipata mimi. Nyumbani mtanipata. The next thing nikaanza kuplan vile nitatoka. Kesho ya asubuhi kafika, nishachora maplan zangu nitatoka. Watu wakaenda don, mimi nikaenda there was a water pump around a corner football. So hii nilikuwa nakimbia huko katikati, ukipanda ukiingia classes nyuma ya admin block, then unaingia form 2, then form 1 juu. Mimi huyo. Mimi niingie class asubuhi saa 11 nilikuwa nishatoka class, nikateremka chini kwa water pump, kwa shamba form 4 huko chini, nikapita fence polite, nishavaa sweta kwanza, nilikuwa nimevaa sweta nyumbani hiyo time. You remember nilikuwa nimeingia form 1 na sweta nyumbani, but ilikuwa inakaa kama ya shule. So nikaingia nayo, nikapita fence, nikajipata kwa lami. Lami nilikuwa na do, nikachukua mtu wa pikipiki, nilikuwa nakimbia kimbia hata juu nimetoka shule mpaka Muhoroni Center ama sijui Muhoroni Town. Fika Muhoroni Town sina do ya kufika, siwezi fika mbali. So nikasema acha nipige kaguu kadogo polite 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 mpaka nifike, nipata mtu ni mimi ni msick, nifukuza school fees mpaka nifike mtaa. Manze nilitembea mpaka place called, I can't remember the exact name of the place, but ilikuwa ni mteremko fulani ukiwa unakaribia Muhoroni. Unatoka mwenye watu wa home wenye najua Muhoroni, najua mnajua that place. Mteremko inaonga na matope fulani kukinyesha. Sasa hapo nikafika hapo nikasema sasa ndio niko nayo, naweza panda boda. Chukua pikipiki pale mpaka mtaa. Mimi kufika mtaa nikaingia nika pretend I'm the sickest person in the room. Mimi ni mgonjwa siwezi. But then nimepata kana napiga chai nikapita jikoni shu kwa room yangu shu usingizi. Baadaye anakuja na kwa room yangu anapata, oya msee. Si unafaa kuwa class form rada fee nimemaliza. Rada yako ni gani huko? Mimi ni msick. Wewe ni msick wapi? Ah, mimi nasikia tu mwili inaniuma mama. Mimi mwili anipeleka mbaya. Mtabidi nimetulia alafu tuongee baadaye. Kasema hiyo good, we lala basi. Nikalala mpaka kitu saa 7. Saa 7 hajatoka, anafaa kwenda kazi, hajatoka, ningoja juu najua huyu kijana ni gani ananipima bangi, hakai mgonjwa. Basi mimi huyo saa 8 kuamka ananiambia we, hebu vaa uniform tuende shule. Nikasema basi hii sasa ameniua hii. Hii sasa ameniua. Good thing akapigiwa simu, there is a case ilikuwa inafanyika, waende watatue. Sasa nikasema ah, hii sasa anatembea niende peke yangu. Akanipea fare nirudi shule. Manze mimi nirudi shule. Nirudi Menara. Guys, mi nikufika Muhoroni nikaenda kwa an uncle of mine, a cousin of my mom. Alikuwa na stay Muhoroni, alikuwa DJ. So niaenda kwa nyumba yake nikamwambia manze, mimi si feel fit, nimetoka home, naona niende shule kesho. Oi, uncle akaniuza. Akapigia madhangu simu akamwambia we, uko na kijana anafaa kwenda shule, anasema ni mgonjwa. Akasema huyo mjinga peleka shule. Make sure mpeleka shule kama amekuja hapa kwako. Nakapea mjinga simu. Nikapiga nikachukua simu nikamwambia, mama, this feel fit. Wewe usinipime bangi. Ingia shule haraka fast, quick fast. Uncle akanichukua na pikipiki. Akatukaongea kwa pikipiki polite mpaka shule pale. Alafu at least alikuwa anajua na walimu, alikuwa anaishi Muhoroni, saa anajua na walimu wa Menara at least kidogo. Akaongelesha ni nini. Akasema oh, ni ujinga tu form 1 sisi chapwe oh, na akarudi. Nikabaki hapo na walimu. Ayayaya, kuna story sijawaambia. Sasa mtaa home kwenyewe there's a deputy principal.
Mwenye ako na sisi kwa hiyo stand 7 man, the deputy ni anatoka mtaa, anajua madhe vizuri, ananijua vizuri. Anawe isa anawanga longi za inde mama inde hii side huku na ananyoa kipara. This principal aliniangalia hivi, ako ni yani hakunichapa, akaenda tu mwalimu fulani anipige kwanza vizuri. Mase mtu wangu, mwalimu alinikanyaga viboko kama nyoka. Mwalimu design, mwalimu mwingine kulikuwa na mwalimu rasta anaitwa sijui Mr. Onyando. Ai, whatever you are, mwalimu sijui niseme ulaniwe ama tu kuwe tu mtu mzuri. Huyo mwalimu alipia nikaa nilikuwa ni yeye nilikuwa nimemkosea, hii shule ni yake na nimesneak. Mwalimu alinitandika. Deputy amekaa tu hapo like ile design kusafia yake sikusema ati yo mimi nilikuchapa ni yeye amekaa hapa anaangalia vile napigwa tu kwa ofisi yake. Maze nilitandikwa viboko, sikuwa naweza tembea. Sikuwa naweza tembea hata kidogo. Sasa tu yani tu nikujikaza tu pole pole vile kwa class manze. Nikafika kwa class manze, hata huwezi, yani ile design huwezi kaa hivi, unakaa hivi na matako moja, ukichoka na matako ingine. Wee, guys. The situation was bad. I tell you it was bad. Then the next day manze nikasema mimi nitandikwe hii design. Na mimi narudi home. Naenda home tena. Guys, I'm going home. Do you know what really happened? Manze nilikaa niliheal 2 weeks kwanza. Yaani kusafia tu raha tu, yani tu nilikuwa nimepoa 2 weeks vizuri. Sina haraka. Kwenda tukienda class ndio class. Field niko field. Maisha clubs niko active. Mimi ndio class pale ninaenda na represent. Manze after 2 weeks nikasema mimi siwezi kaa tena. Mimi hapa I can't stay anymore. I can't. Mimi nimeshindwa. Nasikia baridi. I have to go home. This is not my place. Woo, nikahata another plan. The same same way venye nilitoka mara ya pili. Mara ya kwanza I mean. Ndio mara ya pili hivi the same same way. Mimi nilienda. Na this time yani nikaenda mtaa direct, nilikuwa na fare ya kutosha. Nikaambia what I can carry. Psh, haraka fast mpaka wapi? Mpaka mtaa. Kichwa mbaya form 1. Kasema mimi sirudi. Kufika huko nikafika huko mida ya saa 2 hapo saa 3. Nikamwambia mama mimi sirudi hiyo shule. Sirudi hiyo shule. I cannot go back. Akasema umesema master. Master wewe ushasema we. Sasa si mimi nalipa fee shule. Shule au sirudi shule, achana shule. Tulia. Mtoto wangu tulia, relax. You know what? Because lazima usikie fiti. Akasema at least nakubalisha shule, nakubalisha shule. Akasema hiyo fiti at least manzi umenisikia for the first time. Then kulikuwa na simba ya brother yangu, Simba ni lion, the first born, so kwa na masimba. So but alikuwa ashaenda Sayuni. So if hii nyumba imebaki sasa ndio sisi ulala at a time, at a time tunalala kwa nyumba main. So mother nikasema leo sitaki kwa nyumba main, acha nilale kwa Simba ya my late brother, nitulie hapo polite. Manze usiku nilala hapo, kumbe nilifungiwa na kifuli nje. Leo nilifungiwa na kifuli nje. And guess what? The next day morning saa 2. 20th of May. Guys, 20th of May 2014. I saw the I hiyo ni kitu sitaisahau na sitai kosa kuambia watoto wangu na siwezi kosa kuambia. Juu mnajua nyinyi wale watu lazima msikie story guys, lazima msikie story. Maana asubuhi kama nimeamka pale, nataka nende nitoe mang'ombe nini nikuwe good boy, napata ai, ai, ai. Buda, kwani ni mimi nilifunga, mimi ndo niko nje au mimi niko ndani? Kuangalia mimi niko ndani ya nyumba, mbona mlango haifungwi? Kufanya fanya na sasa ni kifuli napiga pa, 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 ta, ta, ta. Nikasema bas. Leo hii sasa nikaa narudi shule by force. Hii shule leo narudi vizuri haraka tena, naenda kumaliziwa sasa shule. I was wrong guys. I was wrong. You know why? The police wameitwa. Administration police wameitwa kunichukua, kunipick. Guys, nimekujua na polisi kwa mlango yangu. Oh, mlango ya nyumba. Manze, are you Jacob Omondi? Yes. Clink clink. Chengerere. Manze ushaona form anapigwa chengerere. That was the first time ninapigwa bling bling kwa mkono. Manze nimewekwa bling bling kwa mkono saa 2 asubuhi.
Form 1. How old was I? Was I 14 really? Or was I 15? I even can't remember 2014. Man, guy. Hadi police station, hadi kwa stenje guys, nilipeleka stenje na madhangu was the one behind this. Nilipelekwa stenje kwa police station, administration police unit. Na I remember this police, the corporal alikuwa anaitwa Alex. Alex, wherever you are, ulaniwe zaidi kabisa. Jue! Maze, ushaipigwa nyaunyo? I know my mama alikuwa na nyaunyo, lakini alikuwa anatuguza nao tukiwa tuna grow ile ya kutoa ujeuri, kutoa ujinga na upende masomo. Lakini sasa ya polisi guys, unachapa bila huruma. Maze nilipigwa police station guys. Acheni sana na shule ile ya side, ile sasa was 10 times. 10 times nilipigwa nyaunyo police station. Hadi sasa mimi hiyo ni trauma sijai heal na siwezi taka anything to do with police, like kukaribia polisi. Juu mimi nasikia ni kana za mpiga vibaya sana huyo polisi alinichapa. I can't lie. Kulikuwa na mingine, I can't even remember their names, but the way Alex nilikuwa nimemshika juu alikuwa corporal. Na nimemshikia mpaka leo. Najua wasichana wako watakuwa na view video one day, wasichana wako kama mabeshte zangu sana. Hilary na sijui na Faith. But Alex, wherever you are, that was bad. Guys, mi nilipigwa the whole day from saa 2 mpaka saa 7. From mpaka saa 9 in fact. Nikipigwa na polisi na nyaunyo. Na hizi magoti zinapigwa makitu gani kinakaa nyundo. Mikono zinachapwa chapwa na nyaunyo. Do you know guys, me decide naona yani na feeling ni kana nirudi hiyo hizi ndio na nipigane na polisi. Hadi there's something else I did. Nilikimbia hivi na mchegere kwa mkono nikikaribia miwa sasa, nikiface miwa like di, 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 di. Wakanifuata. Nikaanguka chini wakanishika, wakarudia hiyo place kana police station. Tena viboya akimbia. Aje, that was the hii story hata nadhani kanishaambia mtu. Wenye niambia are very few, but you guys, you need to get this story, man. Siko yani ni tu juu sikuwa nataka shule yenye ilipelekwa ndio result to all this happening. All these yenye zinafanyika zilikuwa zina happen chini ilifanyika hiyo shule, man. Hey, kitu saa 9 mazee, kopro anakuja hapa ananiletea maziwa tukunywa. Sijakula the whole day ati kunywa maziwa. Alafu wakawa wajanja, badala nipeleke daytime home, wangoja usiku ingie, wakaniweka kwa pikipiki mpaka mtaa. Mark you, the next day was the biggest day of my life, guys. The next day was my birthday, ndio maana hapa nimeshika tarehe vizuri, like imepangana vizuri. 20th May nilipigwa police station. 21st May was my birthday. Sikuwa naweza kaa na sikuwa naweza lala kaa na face, nilikuwa nalala tu. Yaani tena naweza kaa na tumbo, nalala na tumbo. That was hiyo ndio design nilikuwa nimepigwa na polisi. Like siwezi kaa, nimelala na tumbo nikiface chini. Akasema we. In fact, nimesema mkora amekuja hapa na jaza utakula nini birthday? Nini? I was like, we, usiniongeleshe. Don't even talk to me. Hata sitaki story zako. Mimi nilijam yangu out nikasema, hey, mimi siwezi chapa hivyo alafu nakuwa madhangu. Ah, no way. I can't. I can't. I cannot. Maze tukatulia, nikatulia tulia mtaa hivyo, tukatulia around 25th sijui alituma boda akaendea vitu zangu hiyo shule yenye ilikuwa, vitu zangu zikarudi mpaka home. Then aka organize sister yangu alikuwa amemaliza course yake ya upolisi huko. Alikuwa okay, alikuwa amepass, alikuwa ni kupass out ama ni whatever, pass out ya makanjo. Alikuwa amepass, amekuwa posted someplace in headquarters, ilikuwa in headquarters huko. So ndiye akanitafutia shule karibu na huko penye anapiga job. So 27th tukatoka, 27th May tukatoka hii mtaa home mpaka sasa. So tunafika kwa penye tulipigia post. So 27th tunatoka mtaa home, tunaenda mpaka Eldoret, tunafika Eldoret pale tunapatana na sistangu, tunaingia Kisumu ndogo kukula kikula kidogo, lakini mazee mimi all this time naumia vibaya sana, like the body is not mine, the body is not bodying, the body cannot even do anything, it's full of whew. Siwezi sema the word, but I was really frustrated. Na guys, you tell me man, hii story lazima itaendelea bado. Nitawaletea part 3. Just make sure mnapiga subscription. What I need to know manze, what really happened to you guys? Ndio, did you really join the school umetamani kujoin? You mimi actually I passed.
Juu niliambiwa leta hii nikupe hii. Nilileta 300 marks yangu ilikuwa ni Thudiburu. Ai, hiyo shule hata sijaenda. Nishaenda, nishaiangalia kwa umbali, nilikuwa napita, I don't know the place. Nilikuwa napita lami ya kwenda Homa Bay. So nishaiona hiyo place. Nishaiona tu Thudiburu at a distance. That's hivyo tu ndivyo nimeenda hiyo shule na macho. Now man, that's the story of my life for today. Just make sure you subscribe. Nitapendelesha story. What if there's a story that happened after this story and it will come in the next story of my life. Just make sure unapiga subscription, bro. Sis Master mkuu mzee mzee na walongotao mbaya sana. So yes, that's the story of my life for today. Na huwa nashangaa mazee, like kama upendi kitu mbona ufosiwe uende penye upendi? Ama do our parents know? Do our parents know the exact thing that we need in our life? Juu mimi mpaka sasa hiyo ni trauma, mimi siwezi taka, siwezi peleka mtoto wangu I go through. If any case nikuje tu nipate kadem kangu karembo ka mtoto mzuri nipeleke shule. Mimi ukiahidi mtoto tu like do this, I'll do this for you in exchange of this and that, make sure unatimiza. Because I'm sorry to say this, but I had to sneak my way out. You see, napenda the shule. Well, yes guys, ikiomba sana kuja na mbogi, na ikiomba zaidi manze, ambia mbogi yako subscribe, au sio wadau? Tukutane kwa muda isiyokuwa mchache. Story hazitakuwa zinachelewa guys. So yes, let's meet. Adios muchachos guys, tupatane, au sio? Yep.